Taarifa ya habari. Umesalimika mpendelevu wa radio na television Ngoma ya Kivu. Taarifa imeanza ikizungumzia kuhusu mwanamgambo Ndarumanga Munyololo mbao ambaye amejisalimisha kwa MONUSCO. Imekuwa ni toka tariki 21 kwa mwezi huu wa 4 mwaka wa 2021. Ndarumanga Munyololo ambaye amejisalimisha akiwa na watu 33 na silaha karibuni 25 kama vile MONUSCO ya eleza. Huyu amejisalimisha wakati ambako ameripotiwa kuendesha utata katika masiku kadhaa. Imekuwa ni pamai mingi nafasi ambako amejisalimisha, wakati ambako jeshi imekuwa ikisaka wanamgambo katika eneo hiyo. Kumbuka ya kwamba amekuwa ni mojawapo ya wanamgambo wa Raia Mutomboki ambao walikuwa wakileta utata katika eneo la Shabunda. Katika taarifa hizi za habari tuzungumzie kuhusu chanzo dhidi ya maradhi ya coronavirus ambayo imewasili katika jimbo la Kivu Kusini tariki 13 kwa mwezi wa 4 mwaka wa 2021. Imekuwa ni kutokea katika jimbo la Kivu ya Kaskazini. Ni waziri jimboni husika na afya ambaye amepokea chanzo hizo katika jimbo la Kivu Kusini. Watu ambao wanahusika wanakuwa hasa zaidi wale ambao wamekuwa wakitumika na kuwa kando kando na wakaaji, mfano ya vile ya waganga. Panakuwa pia wale ambao wamekuwa na miaka mingi ama wazee, na hasa zaidi wale ambao wanakuwa na maradhi ambayo yamerudiliwa kila wakati na ambayo imekuwa mwilini kama vile kisukari, presha na kadhalika. Na itaanzishwa kutolewa itakuwa ni tarehe 13 kwa huu mwezi wa 4, kama vile amesema waziri jimboni husika na mambo ya afya Cosmos Bishisha.
Kwa sasa tumepokea chanjo za COVID-19 kwenye jimbo la kwetu, na kwa hiyo tumepokea dose 41,100 ndio zimefika kwenye jimbo la kwetu, na kama unajua hizo sio vaccine ya watu wote, ila ni watu wa moja wa moja, ni waganga, ni watu wenye kuishi na magonjwa zimoja zimoja, na watu ambao wamekwisha kuwa na miaka ya kupita. Ila programu zetu zinaendelea kwa sababu kwa sasa tunaendelea kuongea na viongozi wa kanisa, viongozi wa politiki na watu wakubwa wa jimbo kusudi tuwaoneshe lazima ya kukamata hiyo chanjo ya COVID-19. Tunaendelea kwa sasa kufunza kwa sababu mafunzo itaanza siku ya kwanza ambayo itahimiza watu ambao watapana hizo chanjo. Na kwa sasa chanjo zitapaniwa kwenye jimbo lote, ila tutaanza kwanza na mji wa Bukavu ambao kwa sasa tumetia siti tatu za chanjo kwenye zone de sante ya Bagira, site kenda kwenye zone de sante ya Kadutu na site 21 kwenye zone de sante ya Ibanda ambayo kwa sasa inaonekana kuwa na visa nyingi vya COVID-19.
Tuzungumzie pia kuhusu umoja wa upashaji habari ambao walaumu vitendo vilivyoendeshwa katika uwanja wa Funu na ambako moja kati ya wapasha habari amejeruhiwa katika mazungumzo ambayo ameendesha kunako centrale ya monitoring. Tunakuwa hapa jimboni Kivu Kusini, wapasha habari wamelaumu vitendo hivyo na kualika serikali kupitia liwali na wakuu viongozi kugharamia mpasha habari ambaye amekuwa mhanga, naye si mwingine ni Pascal Boji wa Canal Futur. Darus Kitoka anakuwa kiongozi wa wapasha habari katika jimbo la Kivu Kusini.
Na wakati polisi ilivuruga hiyo mkutano, kukawa mwenzetu William Pascal Boji ambaye anakuwa mpasha habari kunako Canal Futur ambaye ameumia kifuani, na hizi siku yapata ine alikuwa amelazwa hospitalini na hata akaambiliwa aende huko kunako hospitali kuu ya hapa mjini Bukavu, Hopital General, kusudi apate kutibiwa na kutizamwa na kujua ni nini kabisa ilikuwa imeharibika kwenye mwili yake, na walikuta ya kwamba mbavuni mwake kunakuwa na shida, na kwa hivyo tulianza kutafuta suluhisho, tuangalie huko sehemu za polisi na hata sehemu ya mairie Kujua ni nini inaweza kufanyika kusudi mwenzetu mpasha habari apatwe kutunzwa.
Waziri jimboni husika na mishati na madini Vena Burume ametupilia mbali shutuma zote kusema ya kwamba wametarajia kuuzisha Regideso kwa Mercy Corps. Amezungumza katika mjadala wa wapasha habari aliyoendesha tarehe 12 April 2021. Vena Burume ametoa mwangaza hiyo kisha vurugu iliyoendeshwa na ambako wamoja kati ya watumishi wa Regideso usema ya kwamba Mercy Corps imekamata majukumu yako na pia wametumika mkono mkononi na pamoja na wizara husikayo na mishati katika jimbo la Kivu Kusini.
Regideso kwa gisi alikuwa na shida na mai ngambo ya Nguba Muumba tusa, alichukua kwile mai akaalimenter reservoir ya Mungu ikapatia wakaaji Mungu na iliwapatia watu wa Mungu, haiko kwa bure, ni kwa kulipa. Par contre ile maborne sie tunafanya pale, ile mai ya mazigiro c'était pour faire des bornes fontaines, na tulishafanya maborne fontaine na tulishasema mabei yenye mai inapashwa kuwako, puisque ile maborne fontaine na ile macoopération tuko tunafanya ile ya Mercy Corps ya Suisse na yenye tunafanya Kabare avec coopération belge, c'est pour donner de l'eau à notre population. La loi sur l'eau inesha autorisé mai yote disipe ma réseau hydraulique itaappartenir kuma province, na ndio vile tunaona kama ile mai saa kule Kabare ile réseau yote ya coopération belge tutepatia nani chefferie ya Kabare yenye lifanyiwa huku ngambo ya Kamanyola tunepatia chefferie ya kama tunepana kule kwa chef de groupement wa chef de watafanya ma secteur yabo ya kugérer ile mai pour le compte de la population.
Sikukuu ulimwenguni ya kitabu, wote wasomaji jimboni Kivu Kusini wamedaia kusoma kwa sababu inakuwa ni mojawapo yapelekea jimbo kuwa na ujio njema. Imekuwa ni mwito wake kiongozi wa vitabu katika bara la maziwa makuu, wakati ambako wamekuwa wakisherehekea sikukuu hiyo ni kila tariki 15 ya mwezi wa 4.
Aliko hilo limetolewa kwa wakaaji wote wa mji wa Bukavu, wanavyuo wote, wanafunzi, walimu pamoja na wale wote watakaopenda kuhudhuria. Aliko limetolewa na kiongozi wa jumba la vitabu mjini Bukavu, Desire Kabale. Kwake anajulisha kwamba kusoma vitabu ni kama vile kujilisha kitu fulani ambacho kitakuja kukupatia manufaa zaidi huko mbele na kukusaidia kwa maendeleo pamoja na kuongezea ujuzi na kutofautisha mambo katika ulimwengu wa sasa.
Sisi sote pamoja nanyi tunawahimiza wakuje waone namna gani tunaweza kupata mambo ya lazima ndani ya vitabu. Tunawahimiza tusome, ni katika vitabu ndio elimu inalala ndani. Tunazalika tukiwa na akili, lakini kwa kupata elimu yoyote tunashurutishwa kusoma ili tupate elimu.
Upande wake Dorcas Ombeni Diane, mmoja kati ya mabinti wanaopenda kusoma sana vitabu, aliongea na wanaripota wa kituo chenu cha matangazo, huku akijulisha anakuwa na tabia ya kusoma vitabu sana kwa sababu vinamuongezea kitu fulani.
Kwanza inanisaidia kubadilisha namna yangu ya kuishi, sawa vile kuongea, kwa sababu inanisaidia na ni namna yangu ambayo naopenda ya kujifurahisha. Wale wasiosoma vitabu nawapongeza na ninawaambia wajitahidi ili waweze kufikia kwa kusoma vitabu na kujikaza, kwa sababu vitabu vinasaidia mnamna yote.
Jimboni Kivu ya Kusini kuna sherehe ambayo inaandaliwa hii siku ya 5 23 April mnamo ukumbi wa Celestine House. Milango inakuwa wazi kwa yeyote atakayependa kuhudhuria.
Kiongozi wa kata Ndendere amealika wakaaji wa eneo yake kuepukana na hali yote ya kuharibu mazingira kwa kutupa uchafu katika mifereji, mito na katika ziwa Kivu. Albert Migabo ameyasema kisha kuzunguka katika eneo kadhaa za nafasi ambako amekuwa akiongoza ama mnamo kata Ndendere.
Uchafu unakuwa ukitupwa mnamo mifereji pamoja na eneo mbalimbali, ila vile vile kuna wakaaji ambao wanafanya choo kubwa na ndogo mnamo mifereji, wanaharibu mazingira. Wakaaji wa kata Ndendere ndio wanakuwa chanzo cha uharibifu wa mazingira mnamo eneo lao, amehakikisha Albert Migabo Nyagaza.
Kusudi niambie watu wapendwa, mjiabone kuma association za kulokota lokota buchafu, na sababu hawaombi franka mingi, franka tu kidogo kumwezi unailipa, unajiabone kusudi, sababu ile yenyewe uko unafanya uko unagonjwesha watu, watu wako wanagonjwa na ile comportement ambayo tuko tunaafishe kwa kutupa buchafu, mavi mfereji, na hata kuko wengine wenyewe wanakunywa maji ya lac, na wakati wanaikunywa kama mwisha kuingia ile mavi, watu wanagonjwa maladi ambazo tunaita maladi za mikono michafu, maladi hydrique, na ili inakuwa haya kwetu. Na ingine ya pili ambayo niliomba watu, wakati tuko tunafanya kitu tusikie haya machoni, kusudi wakati unafanya kitu waza kidogo uko unafanya nini, na mtu yeye peke ajireproche asikie haya, ombe chef de quartier apite kila siku micro iko anaambia watu, lakini kuku vyenyewe na wewe peke unaweza sema hii ni kitu kibaya, nitaacha.
Anaongeza kusema hali hiyo ikiendelea haitokuwa vizuri mnamo miaka ijayo, ndiyo maana pana uwezekano wa hatua kuweza kuchukuliwa ili kulinda mazingira. Albert Migabo Nyagaza anaalika wakaaji wa kata Ndendere kujiorodhesha kunako magari na mashirika zinazohusika na kuondoa uchafu kunako maskani mjini Bukavu.
Mwisho ya taarifa hizi za habari, baki mwaminifu na kwa radio na television Ngoma ya Kivu.